Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana tayari ameisha board plane tokea siku ya jana usiku na ameshafika Marekani kule Los Angeles. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba ameenda Marekani kufanya nini, lakini kwa habari ambazo tumezipata kutoka kwa mtu wa karibu kabisa na timu ya WCB, bwana ameenda kwa ajili ya ile show. Diamond Platnumz bwana sasa hivi ameenda Los Angeles Marekani kule California, ambapo ndipo Hollywood ilipo. Bwana, kwa hiyo kule bwana kuna hii show ambayo tulishaizungumza ni ambayo Diamond amepata nafasi ya kuungana yeye na Soulja Boy pamoja na watu wengine kama vile kina Trey Songz, wote watakuwepo katika hiyo show kule Marekani. Bwana, na Diamond atakuwa ni judge wa show mpya kabisa ambayo itakuwa inaruka katika kipindi katika televisheni international mainstream television huko Marekani. Kwa hiyo show hiyo inakuwa filmed huko Los Angeles, California. Kwa hiyo Diamond ni jaji katika hiyo show. Kwa hiyo tayari amesha panda ndege na tayari ameshafika, lakini kuna mengi sana yameibuka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii safari ya Diamond Platnumz, which mengine ni usual, ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini mengine ni mapya. Lakini nilitaka kwanza nikupe sababu ya Diamond kwenda Marekani, ndio hiyo. Hizo ni habari exclusive kabisa. Nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui kwamba Diamond ameenda kufanya nini. Sio kwamba labda ameenda kushoot video au kurekod au kufanya collab au kutembea. Nope, ameenda kwa sababu amepata nafasi ya kuwa judge katika moja kati ya show kubwa kabisa kule Los Angeles, Marekani. So tutakupa details zaidi kadri tunavyozidi kupata habari, lakini hizo ni za ndani kabisa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba majira ya jana jioni, majira ya usiku hivi, tulimuona bibi ZUCHU akiwa yuko na Diamond Platnumz, amemsindikiza airport kama kawaida, na tumemwona ZUCHU akiwa anamuaga Diamond kama kawaida yao. Unajua kabisa kwamba Diamond akiendaga airport bwana, huaga kuna ile moment ambayo huaga wanashare kwa Watanzania, huaga wanapenda sana kupigana mabusu kwenye kioo. Yani Diamond anakuwa upande wa pili wa kioo wakati anaenda kupanda ndege, ZUCHU yeye anakuwa upande wa huku wa nje wa kioo wakati Diamond anaenda kupanda ndege. Na kama kawaida lazima waende wakapigane mabusu bwana kwenye kile kioo chao, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ZUCHU bwana kama kawaida ameenda pale amemwaga Diamond, amembusu kwenye kioo. Diamond akaondoka. So kama kawaida bwana, hizi video huwaga zinaendaga viral, na of course this time around tena imeenda viral, na hapa Juma Lokole ameposti akaandika kwamba nilitaka kuuliza mbona leo hakuna busu la kioo, kumbe mwisho lipo. Alafu kisha akaweka emoji pale za kucheka. Umeona bwana eh? Haya, so hapa wadau kama kawaida wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, mtanipiga mniue, ila wanawake vipotable wana sayari yao. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli bwana huyu ZUCHU mbona mzuri mno. Kwa sababu bwana, ila kodi za ZUCHU kumsindikiza Diamond inapendeza sana. Kwa sababu bwana Diamond kampenda ZUCHU, mtake msitake, habari ndio hiyo. Kwa mtu hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba may God bless everyone on here darling, dealing with something, stay strong and stay prayed up. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anawatakia kila laheri. Mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana kucheka ni uku kwa mange no. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba bwana, ila ZUCHU anajua kweli kweli kudeka, hebu muangalieni alivyo. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli bwana ZUCHU ana miguu mizuri. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na mfute mate yenu hapo kwenye hicho kioo. Mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Diamond baada ya kufika Los Angeles kule Marekani, Hollywood, ni kwamba ameposti videos akiwa anaonyesha sehemu ambayo ameifikia na akiwa anaeleza kwamba anafikia sehemu nzuri sana. Na of course this time around bwana, huko Los Angeles Diamond kweli amefikia kwenye bungalow mansion, bonge moja la jumba, vioo vitupu na nini, na ameposti hiyo video akiwa anaonyesha sehemu ambayo amefikia na ameandika kwamba I just love good life and I can afford it. Yani ninapenda maisha mazuri na nayahimili. Yani kwamba mtu ukipenda vitu vizuri huwe unaweza kuvigharamia. So Diamond amesema hapa kwamba yeye anapenda maisha mazuri na anaweza kuyahimili. Then akamalizia kusema kwamba that's my problem, yani hilo ndo tatizo langu. Unaona bwana eh? Kwa hapa ameelezea sehemu ambayo ameifikia, na hebu msikilize hapa kidogo kwa kama muktasari.
Upstairs. Oh, I didn't go upstairs. Oh, that's where the living room from the first living room, yeah? The, I I mean, the second floor is where the first living room is, yeah? What?
Oh, I didn't even go up there.
Now, that's where we came from, the living room.
That's where your room is?
You don't know. My room is this. It's on the whole top floor, that one.
Second.
So the up one is the living room. Then the second one is my room. And here there's another one here. Crazy, bro. LA for a couple of days. See, that's floor is my where my room is. See, that's washroom, remember? It's my bedroom. Oh, I didn't go upstairs. Days. Come home, babes. Annie Mary. How do I open? Oh. Oh. Ooh. My nigga Vas. Love me, man. Hey. How many rooms we have? Come on, lift mshikaji wangu. Mimi sijajua. Okay. Oh, there's another one out here. Wamendeze. Kuna sinema hapo. Ooh, oh, there's another. Oh, there's another living room. Lakini kuna sinema nyingine ipo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Diamond bwana alikuwa anatembea tembea humo ndani kwa ajili ya kutazama sehemu ambayo amefikia jinsi ilivyo, lakini pia vile vile kumekuwepo na maoni mengi sana. Page kibao zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana star wa muziki Diamond Platnumz ameonyesha mjengo wa kifahari aliofikia huko Los Angeles, yeye na timu yake, ambapo watakaa kwa muda wa siku kadhaa. Star huyo anasema kuwa anapenda sana kuishi maisha mazuri na anayamudu mambo hayo. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, na pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi.